Labda niseme kwa nini tunasema ndoa ni jambo la kiroho. Mungu ni roho na muasisi wa ndoa ni Mungu mwenyewe. Na hata alipoumba dunia alianza kuumba kwa jinsi ya kiroho. Na tunaposema roho, roho huwezi vitu vya rohoni lazima vinaendana kwa imani. Kama Mungu ni roho na tunamwamini Mungu, nasema anayeamini lazima ajue kwamba aamini Mungu yupo na kwamba Mungu anawapa thawabu wale wampendao. Sasa na ni Mungu ametoa maagizo kwamba mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Tunamwamini Mungu yupo, hatujamuona kwa macho ya damu na nyama haya, lakini tunaamini Mungu yupo. Na kwa kuwa tunaamini Mungu yupo, ni swala la rohoni kwamba Mungu yupo. Na alivyotoa kwamba maelekezo tutaishi kwa imani. Sasa hakuna imani ambayo inaonekana kwa jinsi ya kibinadamu. Tunaposema imani tayari ni mambo ya rohoni, sio mambo ya mwilini. Unanielewa mtumishi wa Mungu? Ni mambo ya rohoni, sio mambo ya mwilini. Kutokana na hilo neno alilosema kwamba mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Sasa nimegundua kwamba watu wengi, sisi ambao ni waamini, huwa tunaamini vitu vingine kiroho, lakini masuala ya ndoa hatuyapeleki kiroho. Mara nyingi tunachukulia kimwili. Hata mwanzo wa mtu anapotaka kuoa ama kuolewa, haliangalii kiroho, analiangalia kimwili zaidi. Lakini kumbe Mungu anaangalia kiroho kwanza. Anaona rohoni, alafu anakuja kulithibitisha katika mwili. Sasa tukikosea, tusipoanza rohoni, then tukawa na udhihirisho mwilini, tunapata shida. Na ndio maana tunapoingia katika ndoa, hata tukikutana na changamoto zinazotukuta katika ndoa, badala ya kuzitatua kwa jinsi ya rohoni, tunapambana nazo kwa jinsi ya mwili. Kwa sababu msingi wetu toka mwanzo ni wa mwilini, sio wa rohoni. Lakini kwa mtu ambaye msingi wake ni wa rohoni, hata changamoto inapokuja atatatua lile tatizo kwa jinsi ya rohoni. Na Mungu mwenyewe toka mwanzo ili jambo alilifanya kwa la rohoni. Tukirudi kwenye kitabu chetu kile cha Mwanzo, Mwanzo ule mlango wa kwanza mstari wa 26. Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Tumfanye mtu kwa mfano na kwa sura yetu. Akasema. Hili neno akasema ni kwamba alikuwa analitamka katika ulimwengu wa roho. Hapa alikuwa hajaumba, lakini alikuwa na mawazo, alikuwa na maono, ana mpango wa kufanya jambo hilo, ana mpango. Kwa alikuwa amekaa kama ni kikao, anazungumza, sasa na tumfanye mtu. Either alikuwa anaisemesha nafsi yake ama alikuwa anaongea na Roho Mtakatifu, maana hao walikuwepo kabla yetu sisi. Lakini alisema na tumfanye mtu kwa mfano wetu, maana yake hakuwa peke yake. Ni Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, na hao wote watatu ni katika Roho. Kwa akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Kwenye ule mstari wa 27 akasema Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, na kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanamke na mwanamume aliwaumba. Bado yuko rohoni. Akasema, akawaza kitu. Alafu akasema nitakifanya hichi kitu. Lakini bado hajakifanya. Sasa watu wengi tunafikiri huu mstari tukiandika hivi hapo Mungu kafanya uumbaji, lakini haya alikuwa anazungumza ni katika ulimwengu wa roho. Ni kama wewe Tito sasa hivi unaweza ukasema hapa una mawazo yako, labda nataka nijenge nyumba. Umewaza? Nataka nifanye hiki, nataka ninunue gari, nataka nianzishe biashara. Umewaza lakini bado hujafanya ile biashara, bado hujaifungua biashara. Sasa aliwaza akasema, alafu katika kalivyowaza akasema, baadaye katika ulimwengu wa roho akaumba. Akasema Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, na kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanamke na mwanaume. Bado yuko rohoni hapa. Alikuwa hajafanya katika hali ya kawaida, ni katika jinsi ya mwili. Na vitu vinavyoanzia rohoni kwa njia ya imani, kuna mchakato ambao unafanyika ili uthibitike kimwili, uwe dhahiri kimwili, ndio unathibitika. Kwenye kitabu cha Ayubu pale ule mlango wa 22 mstari wa 8 anasema hivi, nawe utakusudia neno na litathibitika kwako. Hili neno lilianza kwa Mungu mwenyewe, alikusudia na baadaye akaja akalithibitisha. Tukija sasa kwenye Mwanzo ule mlango wa 2 mstari wa 5, akasema hapa, hapakuwa na mtu, hapakuwa na mche wa kondeni bado, wala mboga za kondeni hazijafanyisha, wala mvua hajazinyeshea, wala hapana mtu wa kuilima ardhi. Narudia, hapakuwa na mtu, hapakuwa na mche wa kondeni bado, wala mboga ya kondeni Haijanyeshewa nchi mvua, wala hapana mtu wa kuilima ardhi. Ili neno linatuthibitishia kwamba hapa Mungu alisema na tufanye na kuwa amefanya. Maana kama alikuwa ameshaumba asingesema hapakuwa na mche. Wakati alikuwa mwanzo alishazungumza akasema na iwe na iwe na iwe, lakini vikawa havijatokea dhahiri. Sasa alipotaka kumuumba huyu mwanadamu awe halisi, ndo akatafakari kwamba huyu mtu bado sijamleta. Ndio maana akakanusha sasa hapakuwa na mche kondeni wala mtu atakayelima. Kwenye hiyo Mwanzo sasa mlango wa pili, Mwanzo wa pili mlango wa pili mstari wa 7 anasema Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi na ardhi. Sasa hapa ndipo alipofanya uhalisia katika mwili. Unaona tofauti ya mstari ule wa kwanza huku na huu wa pili. Mwanzo 2:7, Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia pumzi puani, pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Sasa hapa ndipo alipomtengeneza mtu katika uhalisia, akaonekana katika mwili.
Ni kama kusema kwamba mwanzo alikuwa na frame kwamba nataka awe hivi.
Yes.
Sasa hiyo frame ambayo alikuwa nayo ndo amekuja kuikamilisha sasa, ameitengeneza imekuwa dhahiri ikionekana.
Ndo amekuja kuitengeneza sasa kabisa.
Sawa.
Sasa kwa sababu alianza hivi katika roho, hao mwanamke na mwanaume aliwaumba katika ulimwengu wa roho, walikuwa bado hawajawa dhahiri katika mwili. Aliposema na tumfanye kwenye ule mstari wa 27 mlango wa kwanza Mwanzo, alisema na tumfanye mtu mwanamke na mume akawaumba. Hapa alikuwa hajawatengeneza kwa mikono. Lakini huu mstari wa pili, mlango wa pili mstari wa 7 sasa anaonyesha kwamba tayari anamtengeneza yule mtu, anamfinyanga na kumpulizia pumzi hai. Ndio maana nasema kwamba haya mambo yalikuwa yanafanyika rohoni. Kwa hata ndoa ilifungwa rohoni, ikawa bado haijawa dhahiri. Hapa anasema tumfanye mtu, alimuumba Adamu peke yake, Hawa bado hajatokezea. Baadaye akaja akamchomoa Hawa kwenye mbavu za, na akasema huyu ni ubavu katika ubavu wangu na nyama katika nyama yangu. Kwa hili ni kuthibitisha kwamba swala la roho, swala la ndoa ni la rohoni. Kwa hata sisi lazima tulitazame katika mtizamo wa roho na sio mtizamo wa kimwili. Kwenye kimwili unadhihirika,